Viongozi wa makanisa tofauti kutoka Kiambu wamekemea mswada unaofaa kuzungumziwa bungeni wa sheria zinazofaa kutumiwa na viongozi wa dini, huku wakisema sheria hizo ni za kuwakandamiza na kulihangaisha kanisa. Wakizungumza katika maeneo tofauti ya Kiambu, viongozi hao walisema mapendekezo waliopeana kwa kamati iliyochunguza makanisa hayakuzingatiwa, huku wakilalama kuwa iwapo yatapitishwa na kuwa sheria yatakandamiza makanisa. Wameomba wabunge kutupilia mbali mapendekezo hayo na kukosa kuyapitisha kama sheria ili yasiwahangaishe Wakristo na viongozi wa dini.
Mjadala hatukubaliani nao na unastahili uondolewe kabisa kabisa in totality.
Badala ya kufanyia Wakenya kazi ile wameitiwa, ile walikuwa naomba Mungu, wakifanya kama walisema tutakujengea barabara, tutajenga hii kazi itapatikana na mambo mengine mingi, lakini kwa sasa tunaona shughuli yao mingi ni kugandamisha kanisa.
Mimi ningesema mmoja akiwa ni mmoja ambaye ameenda kinyume na sheria achukuliwe hatua, koti lisimame liweze kutatua na kuweza kuona makosa mahali imetendeka na kuweza kutoa kesi.
Ninaomba serikali shughulikeni na mambo mengine kwanza, alafu kanisa wacheni na kanisa. Kanisa hakuna profit inapata, kwa hivyo kodi, wale ambao ninawahubiria wote, kuna kodi, wengine ni wanabiashara, wengine kule wana maduka, wengine ni wanabiashara hapa na pale, na wanatoa kodi kwa zile biashara. Kwa hivyo muachane na kanisa. Kanisa ni kuomba tu, tunakuja kuomba na kumwabudu Mungu, hatuna jambo lingine.